Wanasheria nadhani hapo wako wawili kama sio watatu, wawili, Matojo pamoja na Malima. Kuna hili jambo tunalizungumzia kwa hili tukio kwamba wengine wanaona kwamba jamii inaona kwamba huyu aliyerekodi amefanya makosa na yule mwingine aonekane victim. Yani inaonekana sasa yule dada yule Rose ni victim, yani ni kwamba ni tunaogopa sana ajira yake, atakuwa ameonewa kwa sababu labda uongozi ulikuwa umebariki na vitu kama hivyo. Sasa mimi nilitaka kuuliza wanasheria walioko hapa watusaidie. Nilikuwa napitia hapa, mimi sio mwanasheria, lakini nilikuwa naangalia hapa The Whistleblower and Witness Protection Act ya mwaka 2015 nchini Tanzania, ambayo of course mimi ni mwandishi najua matumizi yake, lakini labda pengine elimu yangu ya sheria haitoshi. Kwenye the Whistleblower and Witness Protection Act, wewe ukiona jambo ambalo wakati mwingine si sahihi linatendeka, una uwezo wa kufanya hiyo whistleblowing, kwa maana kutoa taarifa mahali panapohusika, au hata kama ni kwa jamii, ili hatua stahiki zichukuliwe. Sasa mimi nataka wanasheria watusaidie kosa la, of course hatutafuti sana makosa. Hii alichofanya huyu jamaa ina fall kwenye category gani? Sawa na matrafiki wanavyorekodiwa enzi zile na Jerry Muro wakati akiwa TBC kwenye kipindi cha Jungu Kuu, wakiwa wanatoa rushwa. Nakumbuka Jerry Muro alikuwa na kipindi kile cha nini wakati ule anarekodi matrafiki wanavyopokea. Je, hizi of course ile ya Jerry Muro inaweza isiwe kwenye hii, inaweza isifall kwenye category ya whistleblower, lakini hii ya huyu jamaa na video zingine ambazo zinarekodiwa katika maeneo ambayo yanaruhusiwa kisheria kurekodiwa. Kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi tunayajua. Wanasheria tusaidie. Nilitaka sana hii tuelewe, kwa sababu inawezekana kuna sheria inatulinda alafu watu hawajui. Yaani watu hawajui hata the Whistleblower and Witness Protection Act ndio ambayo.
Actually mimi niliingia kuongelea hilo.
Naam,
Actually mimi niliingia kuongelea hilo kwa sababu ulikuwa unaongea hicho kitu.
karibu sana.
Yohani, nilikuwa unaongea hicho kitu. Actually nilikuwa sina mpango wa kuja, lakini nikasikia unaongea kitu ambacho niona kilikuwa kina legal ramification. Ambacho actually ulichokuwa unakiongea ni kweli. Mimi tu nilikuja tu yani kama kuemphasize kwa kutumia hiyo Whistleblowers and Witness Protection Act. Na in fact kabla sijaenda tambali, hata alichokifanya Jerry Muro kinakuwa protected na whistleblowers, kwa sababu whistleblowers imejiextend sio tu kwenye public, pia hata kwenye private matters. Kama so far ifollow kwenye zile categories ambazo sheria imesema, ukiona labda whether ni kwenye public institution, ni kwenye private, hata kwenye family, hata kwenye family level, hata kwenye family, yani whistleblowers ni pana, yani haiko kwenye ile domain ya public administration tu, inaenda mpaka kwenye private matters. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa whistleblowers hata kwenye familia. Kama mtu anamlawiti mtoto, unaweza kuwa whistleblowers. Kama kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye familia ambavyo vina fall under ile Whistleblowers and Witness Protection Act, ni sawa. Labda niseme tu kwamba kwa utangulizi ni kwamba mtu yoyote akiona swala lolote ambalo lina maslahi ya umma anaruhusiwa kuliweka wazi katika maeneo katika approach mbili. Approach ya kwanza ni kuliweka wazi kwa mamlaka zinazohusika ambazo zina uwezo wa kuchukua hatua ama za kinidhamu ama za kisheria ama za kiutawala, zinaitwa competent authority, na zimetajwa baadhi lakini zile zilizotajwa sio kwamba ni baadhi, lakini wakwambia kwamba mtu mwingine tu. Na katika hao watu ambao wameitwa hao competent authority ambao unaenda kuripoti kitu, pamoja na viongozi wa serikali wote unaowajua, ni pamoja na viongozi wa dini pia, na wenyewe ni competent authority. Unaweza kuenda kumwambia shehe au askofu au imamu au padre au mchungaji, ukamwambia kama kuna utendekaji wa kosa la jinai au jambo lolote ambalo linabidi liwekwe wazi ambalo ni ovu kwenye jamii, unaweza ukaenda hata kwa kiongozi wa dini, na kiongozi wa dini akishalipata hilo, inabidi sasa yeye ndio inabidi aipeleke kwa mamlaka inayohusika. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na mambo ambayo amesema unaweza ukayafanyia whistleblowers, ambao wewe ukafanya kazi kama whistleblower kuyaweka wazi, ni kama kuna kosa la jinai limetendeka tayari au linataka kutendeka bado halijatendeka, au kuna uwezekano kwamba litatendeka. Na pili, Swala na actually hili ndio nagusa hili tunalojadili, kama swala linahatarisha afya au usalama wa mtu binafsi au jamii kwa ujumla, kama taifa, jamii kama taifa au jamii kama jamii ya watu yoyote ile ambayo ni mtu zaidi ya mmoja, kama kitu ambacho kinatishia afya yao au usalama wa mtu mmoja au jamii, unaweza ukatoa wazi hizo taarifa. Pili, tatu, kama unaona mtu anavunja sheria, amevunja sheria tayari au anataka kuvunja sheria au kuna uwezekano wa kuvunja sheria ambao unaona uko wazi, pia unaweza ukananili na hiyo ni pana. Kwa hiyo unaweza uka act kama whistleblowers. Nne, kama unaona kuna wizi wa mali ya umma, matumizi mabaya ya mali ya umma, au rasilimali za taifa, public sources, au matumizi mabaya ya madaraka. Pia kama unaona kuna uchafuzi wa mazingira unataka kufanyika au tayari umefanyika au unakaribia kufanyika au kuna uwezekano kwamba utafanyika, unaweza ukaripoti kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kwa utaratibu huo huo, ukiona kwamba si salama sana kupeleka hiyo taarifa kwa mamlaka kimya kimya, sheria bado inakuruhusu na specifically kifungu cha 5 cha hiyo Whistleblowers and Witness Protection Act ya mwaka 2015 kinakuruhusu kuja wazi kwenye public na kutoa hiyo taarifa, na kwenye public hakija kurestrict, na kimetaja hata baadhi ya maeneo unaweza kutaja, ila sio kusema ni hayo tu, unaweza kutaja hata zaidi ambayo hata ambayo hajasemwa. Lakini moja wapo unaweza kusema kwenye mikutano ya hadhara, kwenye mikutano ya kisiasa, kwenye mtandao ya kijamii, kupitia kwenye print and electronic media, sheria imeruhusu. Kwa hiyo whichever approach utakayochagua, ukiamua kuripoti privately kimya kimya, sawa, unaruhusiwa. Ukiamua kwenda public unaruhusiwa. Na ukisha act kama whistleblowers, kwanza una protection kadha wa kadha ambazo umepewa ya madai wala ya kinidhamu, unalindwa. Kwa hiyo mimi naona kama kuna mtu amekuwa suspended kwa sababu amekuwa whistleblower, hilo ni kosa. Haruhusiwi hata kuwa suspended kwa sababu anakuwa protected, na sheria iko wazi kabisa, inazuia kumfukuza kazi, inazuia kumsuspend wala kumchukulia hatua yoyote. Kwa hiyo kama kuna whistleblower hapo amekuwa suspended au amechukuliwa hatua yoyote ile, hiyo ni kosa. Kwa hiyo ni muhimu ieleweke hivyo. Kwa hiyo na pia ziko protection nyingine. Kwa mfano kama kwenye maeneo ya kazi anatishiwa, anaweza kuwa relocated. Kama kwa sababu ya yeye kutoa hizo taarifa kuna gharama ambazo hasara ambayo ameipata, labda anatishiwa, inabidi aweke ulinzi, serikali inabidi mcompensate. Kwa hiyo ni kitu ambacho hii ni haki ambayo iko kwenye sheria na inalindwa, na pia mtu ambaye whistleblower atamletea taarifa na akaenda kumweka wazi huyo whistleblower kwamba ni fulani, na ni kosa la jinai, inaweza kufungwa mpaka miaka 5 au ukaamuriwa kulipa faini mpaka kiwango cha shilingi milioni 15. Na kwa hiyo hiyo ndio position kwenye ni baadhi ya mambo ambayo muhimu ambayo nafikiri ni muhimu kuyajua kwenye masuala ya whistleblowers. Na baadhi ya watu ambao unaweza kwenda kuripoti kwao ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji au kwenye sijui ndio baraza la kijiji, village council, sijui ndio baraza la kijiji, kwenye kiongozi wa taasisi ya dini, kwa diwani, meya, au mwenyekiti wa baraza la madiwani, mbunge, na mtu yoyote yule ambaye ana mamlaka ya kufanya uchunguzi wa makosa haya chini ya sheria zetu. Na imeweka utaratibu wa sheria imeweka utaratibu wa namna ya kupeleka hizo taarifa, na ama kwa maandishi ama kwa mdomo. Ingawa yapo maeneo ambayo yamekuwa exempted kwamba hupaswi kuyafanyia ambayo hupaswi kuact kama whistleblowers, ambao hupaswi kwenda unaweza ukapeleka chini chini, lakini hupaswi kuweka kwenye public. Mojawapo la kwanza ni kama swala ambalo linahusu sovereignty na integrity ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama swala yanayohusu masuala ya security and defense ya nchi, kama swala linagusa mahusiano ya kidiplomasia ya Tanzania na nchi ya kigeni, kwamba hicho kitu kikiwekwa wazi kitaharibu uhusiano kati ya Tanzania na nchi ya kigeni.
Kinazuiwa pia kama kuna hicho kitu kinaweza kusababisha labda public kuharibu public, kikasababisha public disorder au kinahusu masuala ya decency and morality. Kwa mfano inaweza kama ni whistleblower, wewe ni whistleblower lakini kuna watu labda wanafanya child pornography. Sasa hicho uwezo kukiweka hadharani, lazima utafute utaratibu wa kukipeleka katika mamlaka zinazohusika. Kitu kingine, nanili proceedings za cabinet, uruhusi kuzifanyia whistleblower, vitu vya namna hiyo. Though pamoja na yote nafikiri hata ukiyafanyia, ukisoma sheria vizuri, hata ukishayafanya hayo kama whistleblower, sheria bado imekulinda, inakuzuia usiyafanye, lakini bado inakulinda sheria ya Whistleblower and Witness Protection Act. Kwa hiyo hii ni haki ambayo ipo na inatambuliwa na sheria na imetoa ulinzi kwa kiwango fulani wa kumlinda huyo whistleblower na mashahidi of course ambao wanaweza kutoa ushahidi kutokana na hayo mambo yaliyo tokea. Na sheria imezuia whistleblower asiwe subject kwenye dismissal, asifukuzwe kazi, imepiga marufuku na ni kosa kumfukuza kazi whistleblower, ni marufuku kumpa suspension, ni marufuku kumfanyia harassment, ni marufuku kumbagua, ni marufuku kumtisha kama wewe ni employer, kama wewe ni mwajiri wake. Pia ni marufuku kufanya chochote ambacho kitamwathiri ikiwemo kuharibu mali yake au kutishia uhai wake au kuondoa uhai wake. Sheria imepiga hicho kitu ni marufuku na ni kosa la jinai. Na katika hali ya kumlinda pia, sheria inasema kama akiwa kwenye eneo la kazi akaona kwamba ni hatari, inapaswa hata ahamishwe apelekwe sehemu nyingine ambayo ni salama. Na nafikiri nishaongea sasa swala la kupewa compensation. Na mwisho kabisa, sheria ya whistleblower imezuia, sheria ya Whistleblower and Witness Protection Act imezuia mkataba wote na mwajiri, unapomwajiri mtu, mkataba wote ule utakuwa ni batili kwa kiwango ambacho unakinzana na sheria hii kama utakuwa na vifungu vifuatavyo kwenye mkataba. Cha kwanza, kama kuna mkataba wa ajira ambao unamzuia mtu asifanye kazi kama whistleblower, yani asitoe wazi jambo baya ambalo limetendeka kuhusu mambo ya jinai, mambo yanayohatarisha usalama wa nchi, afya. Kwa hiyo ukimwajiri mtu na ukaweka kwenye mkataba kwamba huruhusiwi kutoa siri kwa utaratibu ambao umewekwa na Whistleblowers Act, hiyo clause kwenye mkataba itakuwa ni batili. Kama kuna vifungu ambavyo vimeandikwa katika namna ambavyo vinamdiscourage mtu mfanyakazi asitoe siri kwa utaratibu wa hii sheria, ni hiyo clause ya kwenye mkataba ni batili. Kama baada ya kuwa huyo mtu ameshakuwa whistleblower, ameshatoa siri nje, ukamwarasi, ukamfanyia vitu ambavyo vimezuiwa, umemfukuza kazi, labda umemsuspend, umemtishia, umembagua. Sasa kama mkataba unazuia huyo mtu asiende kulalamika kwamba anafanywa hiyo kwa sababu yeye amekuwa aliact kama whistleblower, huo mkataba ni batili. Na pia kama kuna mkataba unazuia kwamba mtu akipata hasara yoyote ambayo inatokana na yeye kuwa whistleblower, unamzuia kwamba asiende mahakamani kushtaki kudai fidia, huo mkataba ni batili. Na kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya makosa kama kutoa identity, kudisclose identity ya whistleblower ili wamtambue, hilo ni kosa na lina adhabu kama ambavyo nishasema hapo awali, lina faini ambayo inaenda mpaka milioni 15, lina kifungo ambacho kinaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo hayo ndio maeneo muhimu ambayo naweza nikasema ya kuhusu whistleblowers. Pili, nafikiri mwisho kuna maeneo mambo mawili nataka kusema hapa mwisho. La kwanza ni kwamba kwenye hayo mawili, la kwanza ni kwamba pia wewe ukiwa whistleblower ukisema uongo kuna adhabu yako, inaweza kupeleka kifungo mpaka cha mwaka mmoja na faini nafikiri kama milioni 1 hivi maximum. Lakini kwa hiyo hilo ni muhimu ulielewe. Kwa hiyo hata whistleblower na yeye pia ana adhabu yake. Ila sasa si kwamba kila uongo ambao whistleblower anausema utamsababisha adhibiwe, hapana. Hata kama ulichosema hakikuwa kweli, lakini ulikuwa na reasonable belief, yaani palikuwa kuna mazingira kabisa ambazo ni reasonable, kila mtu yote mwenye akili timamu angeamini hivyo ulichokiamini. Na ulikuwa na nia njema, yaani kama kitu ulikifanya kwa nia njema, kwa sababu ili uwe uongo ni kwamba hicho kitu ulikisema kabisa ukajua kwamba ni uongo, hapo utaadhibiwa. Lakini kama hicho kitu ulikisema kabisa honestly, ukiamini kwamba ni kosa, na of course ukiamini kwamba ni kosa, na of course kama ulikuwa unaamini lazima kabisa kabisa ambazo kufanya uamini, lazima ziwe justify ground kwa nini uliamini hivyo, utajieleza. Hata kama ulichokisema kilikuwa ni uongo, huwezi kuchukuliwa hatua. Hatua tu unachukuliwa kama ulijua ni uongo Na ulifanya kwa nia mbaya, kwa nia ovu, hicho kitu ulisema kwa nia ovu. Lakini kama ulichokisema baadaye kija kuonekana kama si kweli, lakini ulikifanya kwa nia njema, wewe uliamini hivyo kabisa honestly, huwezi kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hatua inachukuliwa kwa kusema uongo. Kama ulisema kabisa kwa makusudi, unajua ni uongo, hapo ndo utachukuliwa hatua, na ni kitu ambacho sometimes inakuwa ni vigumu kudhibitisha hicho. Lazima vipo vitu ambavyo viko wazi mno. Kwa hiyo kuja kumtia hatiani whistleblower kwamba alifanya kwa nia mbaya, kwa uongo na kwa nia mbaya, si kazi nyepesi. Kwa hiyo naweza akasema hivyo kwa ufupi. Nizidi kuongea, kuna swala ambalo linatokeza, nafikiri naweza kuongea baadaye kadri mjadala utakavyokuwa unaendelea, ili kusudi niwape wengine nafasi ya kuongea. Ni hayo tu kwa sasa.
Sijui Francis yupo, alikuwa na moderate, lakini tunakushukuru sana Matojo, na mimi nakushukuru sana kwa sababu tulikuwa tunahitaji sana hayo maelezo, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba huyu mtu alichofanya ni kosa kubwa sana na haliwezi kumithilika, na angalau na watu wanaotoa taarifa za namna hiyo, whistleblowers na wao au witnesses, wanatakiwa kuwa makini tu, kuwa angalau kuwa na goodwill au good faith kama ulivyosema kwamba wanaangalia sana hiyo nia yako ilikuwa ni nini. Sasa sijui ni Alpha sijui yupo au Jose, labda wanaweza kaendelea
Eti Yohani, kabla hujamuita mtu, nilisikia kwa mbali mbali hivi kwamba huyo mtu amekuwa suspended, sijui aliyetoa hizo taarifa au nilisikia vibaya.
Tojo ni hivyo ya amesimamishwa.
Sasa hilo ni kosa kwa sababu hata yule aliyemsimamisha akimpeleka mahakamani inabidi amlipe fidia kwa sababu huyo amefanya kosa, anazuiwa. Na actually huyo ni kwamba ametenda kosa la jinai yule aliyemsuspend. Ukitafsiri vizuri hiyo Whistleblowers and Witness Protection Act, sheria iko wazi kabisa kabisa kabisa, na kama utaniruhusu naweza nikawasomea kabisa kifungu ambacho kinazuia kumsuspend huyo mtu, kumpa suspension, kama mtaniruhusu, kama mtaniamini, tunaweza tukaendelea.
Nadhani hamu sana Matojo, labda waongee kwanza, alafu then tutakukaribisha tena ili uweze kuzungumzia jinsi ambavyo utakuwa unasikiliza mjadala. Nadhani kuna mengine yataibuka, alafu yatahitaji ufafanuzi wa kisheria. Ole, umekuwa karibu Ole.
Mi nashukuru sana kaka Yohani. Amefafanua vizuri mwanasheria Matojo. Nafikiri ameongelea swala la general kuhusu whistleblower. Ili nafikiri ni mambo mengi na nimeelewa sasa. Kumbe unakuta hawa whistleblowers mara nyingi ndo wale unakuta wanapotezwa ili kupoteza ushahidi, kwa sababu unajua kwamba ukienda mahakamani hawezi kufungwa na hawezi kukutwa na hatia yoyote. Ndio maana wanaona kwamba it is more better kuwapoteza kabisa. Wengine wanaumizwa ili mtu anaumizwa mpaka hata kwenda kutoa ushahidi inakuwa ni shida. Kwa hiyo niseme tu kwamba amefafanua vizuri, ameweka vizuri. Atakuja kujibu swali ambayo ningependa pia kumuuliza kabla sijaingia kwenye mjadala. Kwa mfano huyu kaimu mkurugenzi, nilikuwa nafuatilia clip yenye hayo maamuzi, amesema kwamba huyu muuguzi anasimamishwa kwa kosa la kutoa hizo lugha za matusi. Alafu huyu mwingine, huyu mtaalamu wa maabara, ni kwa sababu amesambaza hiyo clip, nafikiri ameweka moja kwa moja, yani kama yani ameshasema makosa yao. Mimi nafikiri labda angesema kwamba kama sawa ni sahihi kuwasimamisha watu kufanya uchunguzi sahihi na kwa utaratibu wa katiba wa kikatiba, ili kupisha uchunguzi lazima usimamishwe kazi kwanza. Labda ingekuwa labda kusema kwamba mainly iwe ni ile kutokana na wao kubishana, labda ile lugha tu kubishana bishana, ile kupishana lugha kama watumishi kupishana, labda wangetumishwa wangesimamishwa kuchunguza yale mabishano, lakini sio eti kwa sababu mtu alifanya nini, ame display ile nani kwenye mitandao, ametuma ile clip kwenye mitandao. Nafikiri hiyo haijakaa sawa, hata mimi sikubaliana nayo. Niende moja kwa moja kwenye hili swala ambalo ndo limeibua haya na ndio mjadala mkuu leo kuhusu sekta ya afya kule nyumbani. Niseme tu kwamba nilichokiona pale ni kwamba huyu mtaalamu wa maabara ameenda analalamika kwamba vile vipimo vime expire. Of course Ukimsikiliza taarifa yule muuguzi mkuu, nafikiri ni afisa wao mkuu ama inshaji wao, anasema kwamba zilikuwa na miezi 4 ku expire, short expire wanaita. Sasa kama zina, na daktari amezungumza humu kwa short expire, kipimo ambacho kitu ambacho au dawa ikiwa bado na miezi 4 mbele, it's not an issue, naruhusiwa kutumika kisheria kabisa. Wanajua nafikiri mpaka miezi 3 baadaye kwa baadhi ya dawa na zingine mpaka miezi 6 baadaye zaruhusiwa kutumika hata baada ya expire miezi 6, lakini kuna mazingira pia ambayo yanapelekea hizo dawa kutumika. Kwa hiyo niseme tu kwamba of course ukifuatilia vizuri unakuta kwamba kuna uzembe uliofanyika. Kwanza inawezekana ni kwenye ofisi ya mfamasia. Daktari amefafanua hapa, kwa sababu wafamasia ndio wenye mamlaka kisheria kukagua dawa, kupokea, kutunza na kuzikagua dawa kabla hazijatoka kwenda kutumika. Hata daktari anapoandika dawa anategemea ile dawa inapoenda kutolewa dirishani iwe imeshakaguliwa. Si kazi ya daktari kwenda kukagua dawa kwenye store. Kwa hiyo kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo kuna watu pia, niseme kwamba kuna mamlaka ama kuna idara ambazo zimezembea katika lile swala. Kwa hiyo pia kwenye haya masuala kule nyumbani na pia yanafanyika kwa sababu ya mazoea. Kumekuwa na hali ya uzembe kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukisikia ile lugha ya yule muuguzi akiwa anabishana na huyu mtaalamu wa maabara, unaona kabisa kwamba mtu amesahau moja kwa moja ethics zake. Amesahau kabisa kwamba yeye ni nani. Ndo haya ambayo tunazungumza kwamba watu wanaenda kusoma, yani si kwa ajili ya wito, si kwa ajili ya kujitoa katika kusevu jamii. Wewe ni muuguzi, unatakiwa kwanza ujitambue wewe ni muuguzi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusevu watu au kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kutafuta pesa? Sasa ndio unakuta kwamba tunakwama sana kwenye sekta kama hizi, kwa sababu watu hawana ule wito. Mtu hawiwi, yani ile mtu kuwiwa na kazi yake inakuwa ni ngumu. Sasa unakuta mtu anaropoka, anatamka maneno ya ajabu ajabu kwa sababu tu haya ambayo nimeyazungumza hapa kwamba pia inaambatana na mifumo mibovu ya utoaji elimu. Wewe mtu amehitimu labda amesoma miaka 3 kutoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na hii miaka yote amekuwa akifanya mazoezi hospitalini, hajajifunza nini? Kama kuna walimu wake wanatoa miongozo vizuri, hawa watu wanafundishwa codes of nini? Codes of conduct kulingana na kazi zao. Ethics wanafundishwa vizuri, wanaelewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna hali fulani ambazo kusema kwamba inasababishwa na mazoea katika hizi idara zetu mbalimbali, hasa kwenye sizungumzii watumishi wa umma tu, nazungumzia sekta ya afya, watumishi wote, iwe private iwe serikalini. Kuna hali mbaya sana kule nyumbani, ili lazima tuliseme. Kuna baadhi ya mahospitali ambayo tunajua yanachukua hatua, yanafanya vizuri, lakini kwa kiasi kikubwa niseme labda kutokana na mifumo ya elimu kule nyumbani, shida ni kubwa sana. Haya tu yanatokea katika kituo kidogo kule cha afya, lakini huenda maeneo mengi na hata katika hospitali kubwa pia hao wauguzi wamekuwa wakilalamikiwa sana kwa kutoa lugha mbovu kwa kina mama kule na maeneo ya kuzalisha kina mama kule leba kule wamekuwa wakilalamikiwa sana kutoa lugha mbovu. Nafikiri ni namna ya mifumo ambayo ya elimu inayotolewa katika hizo taaluma nafikiri, na pia tukumbuke kwamba kila baraza, I mean kila taaluma ina baraza lake la kudhibiti ile taaluma. Kwa hiyo kama ni muuguzi, wana baraza lao la uuguzi Tanzania ambao linahakikisha kwamba hawa wataalamu wanafuata sheria, wanafuata utaratibu na miongozo ya kutoa huduma. Na sasa ukimsikiza mtu namna hiyo unaona kabisa ni kwamba ni kama vile hajui chochote kuhusu taaluma yake. Huwezi kubishana na mtaalamu mwenzio hivyo. Huwezi kubishana na mtaalamu mwenzio katika hali ambayo sasa mnajua kabisa mwisho wa siku anayetakiwa kuhudumiwa ni mgonjwa. Kwa maana hiyo mabishano yenu nyinyi wawili yanaenda kuangukia kwenye damu ya mgonjwa. Mwisho wa siku ni unadhuru afya yake. Kwa hiyo niseme kwamba kuna tatizo katika haya mambo, hasa katika nianzie kwenye mifumo. Na moja kwa moja niseme kitu kingine pia, tumekuwa tukizungumza mambo ya maslahi na nini, watumishi, idadi ndogo ya watumishi wa umma ambao serikali inaajiri, kwa sababu kile ni kituo cha serikali, kituo cha afya cha serikali.